Ya kabila la Kitaturu lipatikanalo katika mkoa wa Mara kaskazini mwa Tanzania ikitumbuiza wakati wa kumpokea Waziri wa Mifugo na Uvuvi Daktari Ashatu Kijaji wakati akiwasili wilayani Bunda mkoani Mara kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya chanjo ya mifugo iliyoanza rasmi Jumatano Julai 2 mwaka huu huko mkoani Arusha baada ya kuzinduliwa rasmi na Rais Samia Suluhu Hassan mnamo Juni 16 mwaka huu wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ikiwa ni juhudi za serikali ya Tanzania katika kupambana na magonjwa ya mifugo na kutambua kwa uhakika mifugo iliyopo nchini humo kupitia zoezi la uwekaji hereni za kielektroniki. Licha ya kutajwa kuwa ni nchi ya pili kwa kuwa na ng'ombe wengi barani Afrika, lakini nchi hii ya Tanzania imeweza kuuza tani 14,000 kwa kipindi cha miaka 4 tu iliyopita na hivyo kushindwa kulifikia soko kubwa kutokana na vikwazo vya masoko ya kimataifa vinavyotokana na mifugo wakiwemo ng'ombe kutoka Tanzania kutokuwa na chanjo ya mifugo kwa mujibu wa Shirika la Mifugo Duniani WOAH. Akizungumza wakati wa utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo wilayani Bunda mkoani Mara, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Daktari Ashatu Kijaji amesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia mpango wa sekta ya mifugo wa miaka 5 kwa kutoa kiasi cha pesa shilingi bilioni 216 ili kuwa na mifugo salama na ustawi mzuri wa mifugo, ikiwemo utoaji wa chanjo kwa ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 pamoja na kuku milioni 40 nchini Tanzania. Waziri Kijaji amesema kuwa kukamilika kwa kampeni hiyo ya kitaifa itatoa fursa kwa wafugaji wa Tanzania kuweza kuuza nyama na ng'ombe katika soko la kimataifa, lakini pia kuwawezesha wafugaji kuweza kukopesheka na taasisi za kibenki tofauti na ilivyokuwa katika miaka ya nyuma tangu nchi hii ya Tanzania ijipatie uhuru wake kutoka kwa mkoloni Mwingereza.
Ufugaji ni utajiri na ni hazina, na mama anatupeleka huko. Wito wangu kwa wafugaji wenzangu, twendeni tuchanje mifugo yetu, tutambue mifugo yetu na tufuge kisasa na kibiashara, tutajirike sasa. Ukiacha hili la masoko, lakini tunafahamu wafugaji huwa tunahangaika sana kutafuta fedha kwenye taasisi za kifedha. Tunatafuta mikopo ili tuwekeze kwenye maeneo yetu na tuweze kunufaika na rasilimali hii ya taifa. Tulikuwa hatuwezi, tulikuwa tunakwama. Ukisema nina mifugo yangu 2,000, naomba nichukue milioni 200, anakuambia hapana, hii mifugo hatuijui ni ya nani, kwa sababu ilikuwa haijatambuliwa. Na mnakumbuka hili zoezi la utambuzi lilianza miaka miwili mitatu iliyopita. Wafugaji wakamwambia Mheshimiwa Rais, gharama yake ni kubwa, hatuwezi sisi wafugaji. Nini amekifanya Mheshimiwa Rais? Amelipa fedha zote za alama za utambuzi kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa nini tusimshukuru Rais wetu? Ametuwezesha sasa tunaenda kutambua mifugo yetu. Tukishaitambua tunakwenda kwenye taasisi za kifedha, tunawaambia tuko tayari sasa, mifugo yetu tunaijua, naomba mtuwezeshe tupate fedha tuwekeze kwa ajili ya kuboresha maisha yetu na ya mifugo yetu. Samia oye! Daktari Samia oye! Najua alishakwenda hata mwenyekiti hapa kwenye benki moja, wakamwambia sisi hatutambui mifugo yao. Sasa mwenyekiti, leo tumekuja, tumeanza, simama imara na wafugaji wetu nchi nzima, twende taasisi za kifedha tuwaambie tunayo dhamana ya kupewa fedha ili tuwekeze kwa ajili ya maisha yetu. Lakini la ziada ambalo tunalo na nyinyi mnafahamu, kuna wakati huwa mifugo yetu inakosa malisho, inakufa, lakini tunayo bima ambayo unaweza ukakatia bima mifugo yako na ikifa ulipwe fedha. Tulikuwa hatuwezi kwa sababu tulikuwa hatujatambua mifugo yetu nchini.
Kampeni ya kitaifa ya chanjo ya mifugo inaendelea na hivi sasa tuko katika mkoa wa Mara ambako kumefanyika chanjo kwa mifugo, na lengo kubwa la chanjo hii ni kuifanya Tanzania kuweza kuvifikia vile viwango vya kimataifa, na mahususi kabisa Kuifanya Tanzania iweze kukubalika kuuza nyama ya mifugo yake ikiwemo ng'ombe katika soko la kimataifa ikiwemo nchi za Ulaya na Asia. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini Tanzania Bwana Mrida Mushota amesema hatua iliyochukuliwa na serikali kutoa chanjo ya mifugo ya kitaifa na utambuzi wa mifugo ni jambo muhimu sana kwa wafugaji wa nchi ya Tanzania.
Sasa tunakwenda kuingia kwenye ushindani mkubwa wa kuuza nyama nje ya nchi. China wanataka tani 54 kwa mwaka, lakini wanasema bila kuchanja mifugo na kutambua mifugo hatuwezi tukafanya biashara na nyie. Ndio maana serikali imetoa bilioni 69 kwa mwaka huu kwa ajili ya kuhakikisha tunachanja mifugo. Lakini Mheshimiwa Rais amesema sasa natoa fedha kwa miaka 5. Juzi alisema pale Simiyu, akasema nimetoa pesa kwenye pamba, nimetoa kwenye korosho, sasa nageuka na kwenye ng'ombe. Sasa kazi inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kazi ambayo inafanywa na serikali ni kubwa, na ndio maana nilikuwa namwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe tusaidie matrekta ya kusomba kura huku tena mwitu, tunataka tufanye maajabu kweli kweli.
Zoezi hili la chanjo ya mifugo na uwekaji hereni za kielektroniki linafanyika katika mikoa ya Arusha, Mara, Simiyu, Tabora, Geita, Morogoro pamoja na Pwani. Kutoka mjini Bunda mkoani Mara katika kampeni ya kitaifa ya chanjo ya mifugo. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, Focus News Tanzania TV1.